Manhaj Online TV, kituo bora cha elimu sahihi.
Al-Hariri yasemaje? Kuna mmoja alisoma beti jana za mulha pale. Kwa wapi sio? Semaje Al-Hariri? Nani anajua? Walailin. Naam. Wa rubba ta'ti abadan musaddara. Naam. Wala yaliha ismun illa nakira. Aha. Wa taratan tudmaru ba'da alwawi kaqawlihim warakibin bajawi. Baja madinatun fil Habash au fi Nuba au fi al-Iraq. Wa taratan ta'ti kwa hiyo rubba wakati mwingine tudhma, wa taratan tudmaru ba'da alwawi kaqawlihim warakibin bajawi, warakibin bajawi, kama kule walailin kamauji albahri, walailin wa mudajjajin kariha alkumat, sawa, mudajjaj. Kwa hapa waraudhin, wao itwa wao rubba, yani huenda likawa bustani. Tutafanya hivi kwa sababu hii ni lugha, nahu, balagha, sarf ni vitu vyenye kuingiliana. Kama nilivyotangulia kusema hapo zamani ilipoandikwa balagha ilikuwa imeandikwa kwenye vitabu vya nahwu. Sibawaihi kwenye kitabu chake Alkitab kaingiza balagha mule. Walikuja kutenganisha ni watu walikuja baadaye. Nani alikuja kutenganisha? Nilimtaja na vitabu vyake viwili, aitwa ana Dalilu al-Ijaz na Asraru al-Balagha. Nani huyo? Abdul Qahir al-Jurjani. Sasa ni vitu vyenye kuingiliana. Waraudhin, na huenda bustani, an sani'il ghaithi, kutokana na kitendo cha mvua, radhin, ikawa bustani hili lenye kuridhia. Waraudhin an sani'il ghaithi radhin, na huenda likawa bustani kwa sababu au kutokana na kitendo cha mvua, radhin, bustani hiyo ni yenye kuridhia. Kama radhiya as-sadiqu 'ani as-sadiqi, kama anavyomridhia rafiki kumridhia rafiki yake. Yu'iru riha binnafahati rihan, linazima upepo kwa vipawa vingi tu kwa upepo mwingine. Kaanna tharahu min miskin fatiqi, kana kwamba mchanga wake unaotokana na miski iliyochanganywa. Almisku alfatiq ma muzija bighairihi litadhhara raihatuhu. Sawa, misku fatiq. Almisku alfatiq ni ile ambayo imechanganywa changanywa, imechukuliwa huku, imechukuliwa kafur maiti, imechukuliwa kitu gani, alud alambari, ikaikwa mahali pamoja. Zamani ndio wakifanya hivyo kienyeji, wachukua ambar, kafur, miski na vitu vingine viwekwa kwa lugha moja tu, ghalia. Waswahili ita mafuta ya mwanakibibi, ghalia, mafuta ya mwanakibibi. Sasa sijajua sehemu nyingine wahitaji, na wengine sehemu nyingine pengine hawafanyi. Sawa. Kwa hiyo miski ambayo imechanganywa inaitwa almisku alfatiqu. Yu'iru riha, linazima upepo, binnafahati, kwa vipawa vingi tu, rihan, kuazima upepo mwingine, kaanna tharahu, kana kwamba mchanga wake, min miski mfatiqi, kutokana na miski iliyochanganywa. Kaanna talla muntashiran alayhi, kana kwamba ile mvua yenye kutawanyika juu yake, juu ya hiyo bustani, baqaya dam'i, ni mabaki ya machozi, fil khaddi almashuqi, katika shavu la mtu mwenye shauku. Fil khaddi almashuqi, kaanna talla, pale khabari ni baqaya, kwa hiyo itakuwa mushabbahu bi. Kaanna talla muntashiran, kana kwamba ile mvua yenye kutawanyika pale, alaihi, juu ya ile raudh, baqaya ad-dam'i, ndio mushabbahu bihi, ni babaki ya nini? Ya machozi. Fil khaddi almashuqi, katika kitukuta, katika shavu ya mwenye shauku. Ghaithun atana mu'dhinan bil khafdi muttasilu alwabli sari'u ar-raqdi Al-ardu tujla bin-nabati al-ghaddi fi haliha al-muhmarri wal-mubyaddi wa uqhanin kallujayn al-mahdhi wa narjisin zaki an-nasimi yaddi baddi kwa bao wa narjisin zaki an-nasimi baddi mithli al-uyuni runniqat lilghumdi tarnu fayaghshaha al-kara fatughdi. Ghaithun atana, hiyo ni mvua iliyotujia. Mu'dhinan bilkhafdhi, hali ya kuwa ni yenye kutangaza maisha mazuri, yani maisha yaliyo chini, sio kuwa ghali. Ghaithun atana mu'dhinan bilkhafdhi, hiyo ni mvua iliyotujia hali ya kuwa ni yenye kutangaza maisha mazuri, maisha yaliyo chini. Muttasilul wabli, yenye kuambatana na mvua kubwa. Muttasilul wabli, hiyo ghaithi imeambatana na mvua kubwa. Sari'ur raqdi, nyepesi kwenye kwenda, inakwenda kwa haraka yani. Sari'ur raqdi, yenye kwenda kwa haraka. Hapa anasema al-khafdhi ad-da'a wa hana'atu al-'aish, waraqd al-jari, kukimbia kwenda kwa haraka. Fal-ardu tujla bin-nabati al-ghaddi, ardhi inadhihirishwa kwa mimea yenye kunyinyia. Kunyinyia, unajua kile kijani kikiiva sana chani kiwiti kile, Kile kijani kibichi kile kinanyiritika hivi. Sasa anasema pale ardhi inadhihirishwa kwa mimea yenye kunyinyia. Fi halyiha almuhmarri walmubyaddi, katika kipambo chake kilicho chekundu na chenye weupe. Maua yanatoka mekundu na meupe, ardhi inapendeza. Wa uqhuwanin, na maua mazuri. Kallujaini almahdhi, ni kama fedha iliyotakata. Wa uqhuwanin kallujaini almahdhi, na maua mazuri kama fedha yenye kutakata. Asema alquhwan nabitun min nabati rabi' tayyibu raiha abyadu an-nawri, ni mmea katika mimea wakati wa vuli, yenye harufu nzuri, yenye maua meupe. Fi wasatihi dairatun saghiratun safra, katikati yake kuna kijiduara kidogo cha njano, inaitwa uqwan. Wa uraqu zahratin mufallaja, mpaka mwisho. Wa narjisun, na mti wa mnarjis, maua ya kitunguu. Zaki annasimi baddi, na maua ya kitunguu zaki, yaliyo mazuri. Zaki nasimi, yaliyo mazuri kwa upepo. Baddi, ambayo hii at-tari, at-tari sio ambayo hii tari maana yake kitu kama vile tazij, tazij sio halib tazij. Inakuwaje halib tazij? Sishanunua sana halib ambayo tazij, siandiko pale kwenye ulba yake tazij. Kwa maua yaliyo fresh kabisa, safi kabisa, yani atari ni katika asli ndio fresh hiyo. Mithlu aluyuni runiqat lilghumdi, ni mfano wa macho runiqat lilghumdi, yaliyopambwa kwa kufumbwa. Tarnu, zinafunuka. Fayaghshaha alkara, ukazifunika usingizi. Fatughdhi, kisha yanafumba. Kafumba fumba maneno hapa Tarnu fayaghshaha alkara, asema ni kama mfano wa macho yaliyopambwa kwa kufumbwa. Tarnu runiqat ay ukhidhat tamilu lilnuas walghumd alkara walkara an-nawm. Alkara Alkara maana yake naum. Kwa hiyo fayaghshaha alkara, zikafunikwa na usingizi, fatughdhi, kisha yakafumba macho hayo. Kwa yale maua yake yale yanafumba yanafumbua kama vile mtu anayesinzia. Anasema mithlu aluyuni runiqat, ni kama mfano wa macho yaliyopambwa, lilghumdi, kwa kufumbwa. Tafuta neno tarnu hapa katika maelezo, asema hivi: kila alqawlain yadullu ala izdihari ar-rawd binuzuli al-ghayth. Kwenye kila kauli moja katika hizo mbili inafahamisha juu ya kukua yale maua kwa kuteremka mvua, kwa kunyesha mvua. Wakilahuma yanqulu ilayka suwara min at-tashbihat al-jamila wal-akhyila al-latifa fi udhubati alfadh wa insijami ta'lif, ولكنك إذا أخذت توازن بين القولين رأيت أن الشاعر في الأبيات الأولى نظر إلى الروض جملة ولم يتأمل أجزاءه جزءا جزءا، وكأنما بهره الروض بجماله الشامل فألهاه عن النظر والتحديق في أنواع زهره ونباته، فأقبل عليك بصورة تشبه ما يراه العصفور وهو محلق في الفضاء. أما تشبيهات لطيفة ففيها تشبيه القحوان باللجين، وهو لا يدل على براعة شعرية، وفيها تشبيه النرجس بالعيون وهو تشبيه مألوف. Asema pia kuna tashbihi ya kufananishwa narjis na macho. Narjis tumesema nini? Mti wa kitunguu. Ule mti wa kitunguu ule ndio unaitwa yale maua yake narjis. Sasa imefananishwa na macho, na hii ni tashbihi imezoeleka. Walakinahu zada fihi aksiyahu raunaqan wa lutfa, fa innahu shabbaha an-narjis inda dhubulihi wa ibtida'i intibaqihi bil'ainihi yatufu 'alayha ta'ifu al-kara fayaghlibuha wa yusaytiru 'alayha. Amefananisha yale maua ya kitunguu wakati wa kukauka kwake na mwanzo wa kufumba kwake, amefananisha na jicho ambalo linazungukiwa na usingizi. Yatufu alaiha taifu alkara, alkara ni usingizi. Fayaghlibuha, kisha usingizi unalishinda ile jicho, wayusaitiru alaiha, na unalitawala. Ndio maana fi mithlu aluyuni runiqat lilghumdi tarnu fayaghshaha alkara fatughdhi. Amemaliza. Mwisho tamrin namba 10 yasema sif biijazi lailatan mumtira wa hati fi khusuni wasfika tashbihaini mursalaini mujmalaini wa akharaini balighaini. Kazi mmepewa, elezea kwa ufupi usiku wenye mvua. Ule usiku wenye mvua uelezee, na katika kuelezea kwako wasema lete wasfu wako ukiwa na tashbihi mbili ambazo ni mursal mujmal, na ya mwisho iwe ni baligh. Andika, utafanyaje? Ya laha laylatun jadat fiha as-samaa'u bimatarin kaafwahi al-qirab وزأر رعدها كأنه الأسد الغاضب وحجبت فيها مطارف السحاب ضوء الكواكب وسل سيف البرق من قرابة فخطف الأبصار وملأ القلوب رعبا وفزعا. Tunakwenda darasa mpya jamani. Aqsamu tashbihi imeisha, naomba tuende kwenye darasa mpya. Nataka msimame kidogo, msinzie kidogo, simameni alafu atasoma. Jinyoshe mwili kidogo upate uchangamfu. Ukiona kufanya hivyo, kama uone kusimama wewe kaa tu. Nyosheni mwili bwana kidogo. Wengine na mashida ya ganzi, nyosha mwili alafu tukae tu. Wengine wasinzia. Haya, tukae tusome sasa. Barakallahu fikum. Sallallahu ta'ala at-tawfiq was-sadad. Nasallallahu lana wa lakum at-tawfiq was-sadad. Naam ya ayuha al-qari, اقرأ تشبيه التمثيل.
قال رحمهم الله: تشبيه التمثيل. الأمثلة. قال البحتري: هو بحر السماح والجود فازدد منه قربا تزدد من الفقر بعدا. وقال امرؤ القيس: وليل كموج البحر أرخى سدوله علي بأنواع الهموم ليبتلي. وقال أبو فراس الحمداني: والماء يفصل بين الروض الزهر في الشطين فصلا.
Umesema Abu Firas Al-Hamdani
الحمداني.
au umesema Hamadani? Sijasikia vizuri. Al-Hamdani, Abu Firas ni Al-Hamdani wa Hamdani. Sawa, endelee bwana, barakallahu fik. Naam,
وقال أبو فراس الحمداني: والماء يفصل بين الروض الزهر في الشطين فصلا، كبساط وش جردت أيدي القيون عليه نصلا.
Abu Firas,
وقال المتنبي في سيف الدولة: يهز الجيش حولك جانبيه كما نفضت جناحيها العقاب. وقال السري الرفاء: وكأن الهلال نون لجين غرقت في صحيفة زرقاء. البحث: يشبه البحتري ممدوحه بالبحر في الجود والسماح.
afwan, soma al-qaida, bahthi tuje kuisoma, soma al-qaida.
القاعدة: يسمى التشبيه تمثيلا إذا كان وجه الشبه فيه صورة منتزعة من متعدد، وغير تمثيل إذا لم يكن وجه الشبه كذلك.
Haya, nataka nitoe, wenyewe sema angalizo, mimi nataka nitoe tambihi katika hii, katika tashbihi zilizokuwa ngumu, msiogope, lakini katika tashbihi zilikuwa ngumu kuzigundua, moja ni tashbihu tamthili, lakini ikisomeshwa yaeleweka biidhnillahi alkarim. Si kwamba haieleweki, yaeleweka, lakini kuigundua ni ngumu, si rahisi, ila ukiifuatilia, kwa mfano kama hizi tamarini zilizowekwa hapa, ukazifuatilia ukazifuatilia ukajizoesha, waweza, yani itakuwa rahisi. Hizo zote ni lazima ufuatilie, lakini hapa ni zaidi katika tashbihi zilizokuwa ngumu ambazo si sahali ni tashbihu tamthili, kwa sababu hapa hatumfananishi Zaidi na simba kama tulivyozoea. Tunafananisha sura fulani, picha ya kitu fulani na picha ya kitu fulani, taswira fulani hivi, sio kitu kimoja kimoja. Kwa hiyo wajhu shabahi wake inakuwa ni muntazaa min mutaaddidin. Tumefahamu? Nasema hivi tusije tukachukulia kama tulivyopita kwenye tamarini hapo, sikiliza hapa sasa, hebu kaa makini katika kusikiliza. Tashbihi hii kidogo inahitaji umakini zaidi kuliko iliyopita. Tunaanza na alqaida, kanuni. Anasema yusamma tashbihu tamthilan, tashbihi itaitwa kuwa ni tamthil idha kana wajhu shabahi fihi suratun muntaza'atun min mutaaddidin. Itaitwa tashbihu kuwa ni tamthili utakapokuwa ule wajhu shabahi ni sura yenye kuchukuliwa katika vitu vingi, kutoka kwenye vitu vingi. Muntazaatun min mutaaddidin, sawa. Suratun muntazaatun min mutaaddidin ni sura yenye kuchukuliwa kutoka katika vitu vingi. Sisi tushazoea mfano Zaidun kalasad fi shajaa, wajhu shabah fi shajaa, pengine wal iqdam, lakini hapa wajhu shabahi ni sura muntazaatun min mutaaddidin. Tutaona katika mifano insha Allah. Wa ghaira tamthilin, na itaitwa ghaira tamthili, isiyokuwa tamthili, idha lam yakun wajhu shabahi kadhalik, ikiwa wajhu shabahi hauko hivyo. Al-amthila. Qala al-Buhturi, Amesema al-Buhturi shair huyo, huwa bahru samahi waljudi, huyo mamduhi wake, huwa bahru samahi, yeye ni bahari ya utukufu, yeye ni bahari ya ukarimu. Huwa bahru samahi waljudi, yeye ni bahari ya utukufu na ukarimu. Yeye ni bahari baligh, baligh, yeye ni bahari, yeye ni kama bahari, yeye ni kama bahari ya utukufu na ukarimu. Fazdad minhu qurban, jizidishie kwake yeye ukaribu, zidi kuwa karibu naye, ndio anachokusudia. Fazdad minhu qurban, jizidishie kwake yeye ukaribu, kuwa karibu naye. Tazdad min alfaqri bu'dan, utazidi kuwa mbali na ufakiri. Kaa karibu naye utatajirika, kwa sababu yeye ni bahru as-samahi wal-jud. Fazdad minhu qurban tazdad min alfaqri bu'dan. Nimemwambia asisome albahthi, nataka twende hivi, kila ubeti mmoja tunasoma maelezo yake kwenye albahth.
Manhaj Online TV, kituo bora cha elimu sahihi.